Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kani yuko wapi huyu? Azamu wote wanalia, wako wapi hawa? Wamezama kwenye ili pira la Yanga chini ya Gamondi ni mipasi safi kabisa.
Bwana Aziz Ki Stefan amecheza dakika chache lakini ameonekana kubadilisha mchezo kwa kiasi kikubwa sana. Azizi wa msimu huu unamzungumziaje? Japo ni mechi ya pili hii unamuona.
Mwite Azizi Stefani, Azamu amewaua, Mzize ndo Badimani, Msumali kaukazia, one of the best player, one of the best sijui winga, sijui semi midfielder, kote anacheza Azizi kwenye hizo namba. Na umeona nani Gamondi amekaa chini, ameona bwana wewe ndo mwenye magoli yako. Na mimi nilisema msimu unaoanza jamani, msimu wa Stefani hapa ameanza trailer. Umeona alivyowafinya watu, lakini sijui hujaona. Kawachekecha kashuti chuma. Watu wale kule wananchi wananchi
Sasa Fumau, mmoja mshororo wako umesema kwamba Faisali haonekani. Ni kweli Faisali wewe hukumuona siku ya leo?
Sikumuona. Unamuonaje mtu unayemuona anaenda anapiga mashuti, kipa anatema watu, lakini hakuna ile mimi amedhibitiwa. Huwezi kucheza na wakubwa wako afu ukawazidi mtu mzima, mtu mzima. Umeona kabisa Khalid Aucho na Mudathir walipanga bwana mtoto atembei, atembei sikashindia askilimu tuondoke. Hey, kapiga nyama kaka chini ala. Watu nini wanaona tunaambia inuka wewe ndo mpira tuondoke. Huwezi timu ndogo, huwezi kucheza timu kubwa ukajiwekea 100% ushindi. Kwa hiyo yeye viungo wake alokuja nao hawezi kuhimili viungo. Khalid Aucho one of the best mido pale katikati anakichafua Khalid Aucho. Mudathir yao umeona bato lao, lakini si umeliona? Wamekiwasha. Kwa hiyo hatimaye timu kubwa imeamua ushindi.
Lakini tukimzungumzia yeye kama yeye, tukiachana na viungo ambao walikuwa pembeni yake, Faisali yaliyomo yamo ama yaliyomo yameondoka?
Faisali yaliyomo yamo. Yaani Faisali bado hajapungua, ipo na quality ile, sema amekutana na quality zaidi na muunganiko zaidi uliokaa msimu uliopita, kwa ameshindwa kuvunja ule ukuta.
Kilichobaki sasa ni Simba ama Singida, yupi aje?
Yeyote mimi namtaka yeyote aje, yeyote. Yaani kesho mimi nikaa nakaa hivi tu. Naangalia nani? Ah, yule. Atakuja mimi natamani sana aje yule Simba.
Aje Simba.
Si sijui tumesajili, tumekuibia wewe airport. Sawa, wewe umemwibia airport, si utapotea Tanga kama alipopotea Azam.
Sawa, kwa namna ambavyo uliona kikosi cha Young Africans, unadhani labda ni sehemu gani mwalimu aboreshe zaidi, kwa sababu ilionekana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 80 hawajapata goli. Unadhani shida ilikuwa wapi?
Game plan. Game plan ya mwalimu mimi sione pa kuboresha. Ni game plan tu ya mwalimu, kawaachia watoto wacheze, dakika za mwisho kaambia Stefani kaamua matokeo, Mzize kaamua matokeo. Na umeona. Anatoka ngusha na ingia Mzize.
Skudu Mahlatse dakika 7 akatolewa kwa sababu ya injury. Baada ya Skudu kutolewa, wewe ulijisikiaje kwanza kama shabiki wa Yanga?
Game plan ya Azam kwanza walioingia nayo ni mbaya na haitakiwi kama timu kubwa kuingia na plan ile. Plani ya kusema kwamba uingie uanze kukatakata watu upunguze makali ni mbaya. Tucheze mpira, mchezo fair play. Umeona wachezaji wetu wamekatwa sana. Skudu alafu mbaya amechezewa na Akaminko unajua. Mimi nimekaa kule nimeona amechezewa alafu mbaya mno. Yaani amejikaza Skudu lakini kaona hapana, hebu nikae chini. Umeona wachezaji wengi Aucho pia kapigwa. Yaani wachezaji wengi wamechezewa alafu, lakini ni plani ya Azam, lakini plani mbovu. Moja katika plani zao ambazo wanazitumia ni mbovu. Kwa wabadilishe plani ambazo wanaweza kutumia. Kwa hiyo umeona mwalimu kazi aliyoifanya kama nilivyokuambia, game plan yake kubwa. Ameangalia Azam wapo wapi hivi na hivi na hivi, kaingiza watu. Kipa kwanza, kipa wenyewe alikuwa ushororo. Hamna kitu basi. Foba alikuwa foba foba kwa kweli, yani foba foba analina kitu foronya. Umeona mishuti ile? Chuma chuma. Watu wananchi.
Urithi wa Mayele ule ulikuwa unazungumziwa na afisa habari wa Young Africa Ali Shabani Kamwe, zile rasta za Ngushi ambazo zinasemekana kwamba ameachiwa na mfungaji bora Fiston Kalala Mayele. Leo kama vile umeshindwa kufanya kazi, kipindi cha pili mabadiliko, kipindi kiko iko katolewa.
Rasta moja kaisahau kambini akaichukue Mzize unajua. Yaani ile rasta moja kaisahau kambini Mzize akaichukue aifunge hapa. Akiacha kweli atazingua, akachukua ile rasta ya Mayele katika alimwachia rasta 7.
Rasta ya nani sasa? Mayele alimwachia Ngushi.
7. Na zake ukijumlisha sijui zilikuwa ngapi. Kwa hiyo kafunga 6, moja akaisahau chini ya uvungu pale akaichukue.
Aichukue Mzize.
Mzize aifunge, sio Mzize, Ngushi.
Aichukue nani? Yule Ngushi.
Aifunge vizuri aiongezee pale ili afanye mambo ya Mayele.
Ndio ilomfelisha.
Yao Watohola.
Ndio alomfelisha.
Mzungumzie hawa Wataola kwa kiwango alichokionyesha kwenye mchezo wa leo.
Fullback mzuri ya Watola, huwezi kumbeza, anajua sana boli. Ni mtu ambaye amekamilika, utaki sija akae muda mrefu aingie kwenye kikosi, anapiga chenga, anapanda, anashambulia, penetration anapiga, maji anayamwaga. Unataka nini? Unataka wachezaji gani ni quality zaidi ya Watola? Unalomalisa. Yaani mwenyewe ukimtoa unaona aibu akiingia kibabaki. Yaani ni raha juu ya raha. Unatoka raha nje, raha ndani uwanjani, unakutana na raha nje ya Fumau Mshairi. Unataka nini? Upewe nini?
Tuache na mstari mmoja sasa wa mwisho.
Labda niseme Pirala Argentina chini ya kocha Gamondi, pasi zimenona nona vikolo mbwezo ndindindi, wewe ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi, Yanga inasisimua, Yanga inaburudisha. Niwaambie ntulo nishapotea hapa tayari.
Bwana, shukrani sana.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.